Vijana wangapi? Swali la pili, mimi nimeuliza ajira. Mheshimiwa Spika, hata ukiangalia ya majibu nimeuliza ajira, wananiletea ujasiriamali. Mimi nataka ajira rasmi kwa vijana. Ni lini watajipanga kwa hilo? Asante Mheshimiwa Spika.
Ndio ukweli wenyewe. Sasa sijui tunafanyaje yani. Na mimi niliona tangu mwanzo. Nadhani hili likajibiwe upya hili swali. Ndio ukweli yani. Kwa sababu swali lake linasema, je, serikali ina mpango gani kwanza wa kuongeza ajira? Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni mpango. Lakini wao wametumia muda mwingi sana kueleza tulifanya hivi, yani mambo ambayo yalipita. Kumbe huyu anataka mpango wa jinsi tunavyokwenda mbele katika kushughulikia jambo la ajira. Na pia tumejishughulisha zaidi na ujasiriamali na kadhalika. Hebu tukalijibu tena, tulipangia mkutano ujao wa bunge ili likae vizuri, sababu ya sensitivity yake ni ajira kwa vijana. Asante sana. Tunahamia TAMISEMI. Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrew, mbunge wa viti maalum.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 50 lipatiwe majibu ya serikali.
Asante sana.
Swali limeelekezwa Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Inasema wakati swali linalohusika litakapofikiwa katika orodha ya shughuli, Spika atamwita mbunge mwenye swali hilo, au kama hayupo, Spika atamwita mbunge mwingine yeyote aulize swali hilo kwa niaba ya mbunge mwenye swali. Kwa hiyo nikikuita una swali ni pale pale unasimama ili uulize swali lako. Ukizubaa sekunde 4-5, yeyote atakayesimama mimi nitampa aulize swali lile, hata kama uko humu ndani. Kwa hiyo wengine anazungumza hafuatilii, utajikuta swali lako linaulizwa na mtu mwingine au inatakiwa uwahi. Utaratibu ndio huo. Na pia kwa upande wa vyama huwa ni muhimu kuwahi pia. Kama ni mbunge wa CCM ameuliza swali lakini hayupo, mbunge mwingine yeyote wa CCM kuwahi kusimama, au wa upinzani, mbunge mwingine yeyote wa upinzani kuwahi kusimama. Nikiona hakuna mtu aliyesimama ni wa upande mwingine, basi anapewa wewe wa upande mwingine. Maana kiti kinakuwa hakina option, maana bunge zima kasimama mtu mmoja tu. Sasa utamwachaje? Kwa hiyo twende hivyo. Majibu ya swali la Mheshimiwa Jacqueline Kainja, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa David Silinde, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Andrew Kainja, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya kukamilisha maboma ya zahanati kwa fedha kutoka serikali kuu na fedha za makusanyo ya ndani ya halmashauri. Katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali imetoa fedha shilingi bilioni 27.75 kwa ajili ya kukamilisha maboma ya zahanati 555, ambapo halmashauri ya manispaa ya Tabora ilipokea fedha ya shilingi milioni 150 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati ya Ituru, Igosha na Igombe. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imetenga fedha shilingi bilioni 35.15 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma ya zahanati 758 nchi nzima, ambapo halmashauri ya manispaa Tabora imetengewa shilingi milioni 100 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma ya zahanati ya Zaire na zahanati ya Kapunze, kila moja shilingi milioni 50. Aidha, kupitia mapato ya ndani, manispaa ya Tabora imetenga fedha shilingi milioni 100 kwa ajili ya kukamilisha zahanati ya Mtendeni na zahanati ya Igambilo, kila moja kwa shilingi milioni 50. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma ya zahanati yaliyojengwa na wananchi kote nchini. Aidha, halmashauri ya manispaa ya Tabora inashauriwa kutenga fedha kutoka katika mapato ya ndani kwa ajili ya kuanza ujenzi wa zahanati katika kata ya Ng'ambo ili kusogeza huduma kwa wananchi.
Asante Mheshimiwa Spika.
Bado sijakuita.
Yaani leo. Hey.
Sasa nakuruhusu. Imechukua muda kwa sababu yani 99% ya jibu halikuwa lenyewe. Alikuwa anapiga piga Sasa nilikuwa natafuta kama tuendelee nalo au nao wakaliandika. Naendelea kusisitiza waheshimiwa kuhusu wasaidizi wetu kuandika majibu halisi ya maswali yaliyoulizwa. Majibu ni mazuri, lakini yanaeleza vitu ambavyo havikuulizwa. Wameelezea zahanati na nini ambazo zimejengwa ambazo sio swali nauliza kuhusu kata ya Ng'ambo. Basi tuendelee Jacqueline.
Asante Mheshimiwa Spika. Nashukuru kwamba na umeweza kuona hili swali halijajibiwa na mimi nimegundua hivyo. Lakini nimpongeze waziri kwa majibu mazuri yanayoonyesha namna gani serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imeendelea kupanga bajeti, kuendelea kuhakikisha maboma ambayo yanatakiwa kukamilishwa yakamilike. Lakini Mheshimiwa Spika, mi naomba tu nipatiwe majibu mazuri ambayo yanaendana na swali langu ili niweze kuridhika sasa kwamba ni lini serikali inaweza ikaona kuna mpango mzuri wa kwenye hizi kata ambazo ni kubwa hazina zahanati, ili wananchi hawa waweze kupata zahanati, na sio kwamba kuna maboma, hakuna hata hayo maboma ambayo yanatakiwa kukamilishwa, ila yani ujenzi uanze, yani ni ujenzi mpya. Serikali ina mpango gani na njia ipi madhubuti kuhakikisha kwamba kata ambazo ni kubwa, mfano kata hii ya Ng'ambo ambayo ipo Tabora mjini na zingine nyingi ambazo sijaziainisha zinaweza kupata ufumbuzi huo? Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri David Silinde, majibu tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Jacqueline Andrew Kainja, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwa sasa mpango wa serikali ni kuhakikisha kwanza tunamaliza ujenzi wa vituo vya afya kwenye tarafa zote nchini. Tangu uhuru tulikuwa tuna tarafa 570 na tulikuwa na tarafa 363 tu pekee ambazo zilikuwa na vituo vya afya. Na katika awamu ya sasa hivi tulikuwa na vituo vya afya kama 207 ambavyo serikali tayari imeshapeleka fedha kwa awamu mbili ambazo nafikiri kwenye kila mbunge anazo. Kwa hiyo tukija kwenye level ya zahanati kwa kila kijiji, lengo la serikali ambalo tumeliweka, na ndio maana nimejaribu kuelezea hapa fedha ambazo tumezitenga, ni kwa ajili ya kuenda kumalizia zahanati ambazo zimeanzishwa na nguvu za wananchi na nyingine zimeanzishwa na mapato ya ndani ya halmashauri. Na ndio maana kwenye swali hili la msingi lilipokuwa linaulizwa, tumemshauri mbunge wa jimbo na mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Tabora kwamba hamasisheni wananchi mkishirikiana na vyanzo vya ndani muanze ujenzi ili sisi kutoka serikali kuu tulete fedha kwa ajili ya kumalizia hiyo zahanati. Kwa hiyo ukisema kwamba tutajenga zahanati vijiji 12,000 kwa wakati mmoja, kwa sasa hivi Mheshimiwa Spika, hatuwezi kudanganya kwenye hilo. Ukweli wetu ni kwamba tunamaliza vituo vya afya tarafa zote, tunamaliza hospitali katika halmashauri zote, alafu kwenye ngazi ya vijiji tutapeleka fedha kwenye vijiji vyote ambavyo zahanati wananchi wamepeleka nguvu. Kwa hilo ndio jibu letu Mheshimiwa Spika, asante.
Asante sana, nakushukuru. Jibu hilo ndio ambalo sasa lingeandikwa. Mbunge na nini, hamasisheni watu wenu, anzeni na sisi tutakuja. Inakuwa perfect, haina shida. Asante sana. Na kwa kweli nyinyi Wanyamwezi sasa hata zahanati na hii kata kubwa mnayosema iko Tabora mjini manispaa nzima hamwezi kujenga zahanati. Wakati Kongwa tunajenga zahanati sisi masikini kabisa. Wakati nyinyi ni Toronto, eh? Toronto nzima haiwezi kujenga zahanati. Waheshimiwa, tuendelee kidogo. Ofisi ya Makamu wa Rais, Mheshimiwa Amour Khamis Mbarouk, mbunge wa Tumbe.
Je, serikali ina mpango gani wa kuanzisha vikundi vya wananchi ili kuhamasisha uhifadhi wa mazingira hasa katika fukwe za bahari ya Hindi? Swali limeelekezwa Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amour Khamis Mbarouk, mbunge wa Tumbe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali tayari ina mpango wa kushirikisha wananchi kupitia Ofisi ya Makamu wa Rais. Pia serikali imeandaa mkakati wa kuhifadhi mazingira ya bahari, ukanda wa pwani, maziwa, mito na mabwawa. Aidha, kufuatia utekelezaji wa mkakati huu na kwa kutambua umuhimu wa ushirikishwaji wa jamii katika kuhifadhi mazingira ya bahari na ukanda wa pwani, serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeanzisha vikundi vya usimamizi shirikishi wa rasilimali za uvuvi vinavyofahamika kwa jina la Beach Management Units. Vikundi hivi vimeanzishwa katika ngazi ya kijiji au mtaa Kwa mujibu wa kifungu cha 18 cha Sheria ya Uvuvi namba 22 mwaka 2003. Ukanda wa pwani wa Bahari ya Hindi una jumla ya vikundi 157 ambapo Tanga 31, Pwani 46, Dar es Salaam 23, Lindi 46 na Mtwara 11. Asante Mheshimiwa Spika.
Ili jibu perfect. Mheshimiwa muuliza swali, Mheshimiwa mbunge wa Tumbe,
Asante Mheshimiwa Spika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Swali la kwanza Mheshimiwa Spika, sijajua kwa nini mikoa ya Zanzibar haijaorodheshwa hapa, lakini pia sijajua serikali inawezeshaje makundi haya, makundi 157 inawezeshaje ili kumudu kazi hii ngumu sana. Swali la pili Mheshimiwa Spika, kwa kuwa zipo dini ambazo zinajinasibu na kujitahidi kusema kwamba kila kitu kitakachotokea duniani kwenye vitabu vyao wameeleza, je, serikali imeshaona umuhimu wa kuwashauri viongozi wa dini katika kuondoa tatizo hili ambalo ni gumu sana hata pale Zanzibar ambapo visiwa ndio vinaondoka? Asante sana Mheshimiwa Spika.
majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Hamad Hassan Chande, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hamis Amur Mbaruk kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kabla ya kujibu naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Amur kwa juhudi yake ya kufuatilia masuala ya mazingira kule visiwani Zanzibar. Swali lake la kwanza, ni kweli kwamba ipo haja ya kuhamasisha vikundi mbalimbali katika sehemu zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tayari tumewasiliana na wenzetu Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais kule Zanzibar kwa ajili ya kuhamasisha wananchi wa kanda za pwani ili kusudi kuanzisha vikundi kama hivi kwa lengo la kutunza mazingira. Lakini swali lake la pili, tunachukua kwa kweli hoja yake hii kwamba uko umuhimu wa kushirikisha taasisi za dini. Mheshimiwa Spika, tumeanza hili kuwaita viongozi wa dini na kuzungumza nao kuhusu swala la utunzaji wa mazingira. Na kwa mwelekeo ambao tunakwenda nao sasa, Mheshimiwa Spika, ni lazima tuzishirikishe taasisi za dini kuhusu suala la utunzaji wa mazingira, kwa sababu wao kwa asilimia kubwa wanakaa na wananchi. Hivi tutawaomba viongozi wa makanisa ama misikiti iwe ni sehemu ya mahubiri yao ya utunzaji wa mazingira ili mazingira yetu yawe salama kwa maslahi ya taifa letu. Asante Mheshimiwa Spika.
Nimekuona Mheshimiwa Asia Mwadini Mohamed, uliza swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, huko nje hasa katika ukanda wa bahari, sisi tunatokea kwenye visiwa, hali ni mbaya sana kuhusu masuala mazima ya mazingira. Na wakisema kwamba kuanzisha vikundi, kwamba vikundi ndio vio vinasimamia mazingira, kukusanya taka, bado elimu haijafikiwa. Yaani wananchi walio wengi wanazalisha taka lakini hawana taaluma ya utunzaji wa hizo taka hasa kwenye upande wa mazingira. Je, Mheshimiwa Spika, nini kauli ya serikali juu ya usimamizi wa masuala mazima ya utoaji elimu ya usimamizi wa mazingira?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu suala la Mheshimiwa Asia. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa anachokisema Mheshimiwa mbunge kwamba elimu bado ni ndogo, lakini tumeandaa programu maalum za kutoa taaluma kwa wana vikundi na wananchi wa kawaida. Na hata jibu langu la pili la nyongeza nilisema kwamba tutaenda mpaka kwa taasisi za dini ili suala la taaluma liwe na wigo mpana. Kwa hiyo tunamhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba taaluma hiyo ya utunzaji wa mazingira itafika nchini kote.
Tunaendelea waheshimiwa wabunge, tunashukuru sana Mheshimiwa. Na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, swali la Mheshimiwa Dr. Mathayo David, mbunge wa Same Magharibi.
Barabara ya Mlimani kutoka Mwembe Mbaga hadi Mamba Miamba ni kero kubwa kwa wakazi zaidi Ya 150,000 katika majimbo ya Same Magharibi na Same Mashariki ambapo zaidi ya 70% ya wakazi wake wanaishi milimani. Je, ni lini barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 120 itaanza kujengwa? Swali limeelekezwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
David Mathayo David, mbunge wa Same Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Mwembe Miamba hadi Ndungu ni barabara ya changarawe yenye urefu wa kilomita 90.19. Serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami. Aidha, kwa kutambua umuhimu wa barabara hii, serikali kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS inaendelea kuifanyia matengenezo mbalimbali ili iendelee kupitika majira yote ya mwaka. Na katika mwaka wa fedha wa 2021/22 serikali imetenga shilingi milioni 1848.97 kwa ajili ya kuifanyia matengenezo mbalimbali barabara hiyo. Vile vile ujenzi wa daraja la Yongoma lililokatika wakati wa msimu wa mvua umekamilika kwa gharama ya shilingi milioni 453. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mathayo David, nimekuona muuliza swali.
Mheshimiwa Spika, ninashukuru majibu ya Mheshimiwa Waziri, kidogo yanaleta matumaini kwa mbali, lakini kwa kuwa hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais awamu ya 4, japo haijawahi kuwekwa kwenye ilani ya uchaguzi, lakini kwa kuwa TANROADS kila mwaka inapoteza mabilioni ya fedha. Kwa mfano mwaka huu barabara hii imetengewa shilingi bilioni 2, lakini vifusi vinapowekwa baada ya mvua kunyesha usiku mmoja tu, fedha hizi zinazolewa, kifusi hiki kinazolewa na maji ya mvua, na wananchi wa milimani ambapo ni asilimia zaidi ya 65 ya wakazi wa wilaya ya Same wanakosa mawasiliano, lakini serikali inaingia hasara. Je, upembuzi yakinifu wa barabara hii utafanyika lini ili serikali isipoteze mapato, lakini wananchi wa Mwembe, Mbaga, Gonja mpaka Mamba waweze kupata mawasiliano pale mvua zinaponyesha? Ya swali la pili, Mheshimiwa Spika, tunafahamu kwamba sera ya serikali ni kuunganisha mikoa kwa mikoa na wilaya kwa wilaya, lakini vile vile nchi hii na wilaya hizi za nchi hii kuna tofauti ya mazingira. Kwa mfano wilaya ya Same kuna milima mingi sana, kule Lushoto kuna milima mingi, Mbinga kuna milima, Kagera na maeneo ya Arusha kuna milima mingi sana. Sasa kwa nini serikali isichukue ikafanya upembuzi yakinifu wa barabara zote za milimani kusudi wananchi wa milimani waweze kupata usafiri wakati mvua zinanyesha?
Kwa makofi hayo majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mhandisi Geoffrey Kasekenya Msongwe, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa David Mathayo David, mbunge wa Same Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kwenye maeneo ya miinuko vifusi huwa vinasombwa na maji, lakini naomba tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tuna barabara za lami na za changarawe na za udongo. Azma ya serikali ni kuwa na barabara zote za lami, lakini uwezo huo bado hatujakuwa nao, na kwa hiyo serikali inatengeneza barabara kwa kiwango cha lami. Kila mwaka tunatenga fedha ili barabara hizo ziweze kutumika, na bajeti aliyoisema ya bilioni 2 si tu kuweka kifusi, ni pamoja na kutengeneza mifereji, madaraja pamoja na makaravati ili barabara hiyo iweze kutumika kwa mwaka mzima. Na kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama alivyosema, tunatafuta fedha kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na hatimaye usanifu wa kina. Na nitoe maagizo kwa meneja wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro aweze kuainisha yale maeneo yote korofi na yenye minuko mikali ili tuweze kufanyia matengenezo surface dressing ama hata kujenga barabara hizo kwa zege kama ilivyofanyika maeneo mengine kama mikoa ya Manyara, mikoa ya Ruvuma, Kigoma, kienda Morogoro, maeneo ambayo ni korofi, basi barabara zinajengwa kwa kiwango hicho. Na swali lake la pili kuhusu mikoa ni kwamba kama tulivyoainisha kwamba tunaunganisha mikoa na mikoa kwa kiwango cha lami, hiyo ndio sera ambayo tunayo. Lakini wazo la maeneo ya kwenye miinuko basi tulichukue, na tuone kama fedha itatosha basi serikali itafanya hivyo, lakini azma ni kuhakikisha kwamba barabara zote zinajengwa kwa kiwango cha lami bila kujali eneo na eneo. Asante Mheshimiwa Spika.
Tulibakize swali hili huko huko Same. Tumetoka magharibi, sasa twende Same Mashariki. Mheshimiwa Anne Kilango Malecela,
Mheshimiwa Spika, nashukuru kupata nafasi. Kwanza nianze kwa kuipongeza serikali kwa kutumia pesa nyingi sana kujenga barabara, kujenga daraja la Yongoma ambalo lilikuwa ni kero kubwa sana ya wananchi walioko kwenye barabara hii. Lakini Mheshimiwa Spika, kulingana na ubora wa daraja la Yongoma lililojengwa ambalo naibu waziri alikuja tukaenda kuliona Mheshimiwa Waitara, kweli serikali hamuoni kuna umuhimu wa kuijenga ile barabara iwe na hadhi sawa na lile daraja lililowekwa pale?
majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, mbunge wa Same Mashariki kama ifuatavyo. Kwanza nimshukuru kwa kupongeza kazi nzuri ambayo imefanyika ya kujenga lile daraja. Lakini pili, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kujenga daraja hilo manake ni maandalizi ya kuja kujenga barabara pia nzuri inayofanana hiyo, kwa sababu hatajenga tena. Na ndio maana kwenye jibu letu la msingi tumesema tunatafuta fedha kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ili sasa hiyo barabara iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Hiyo hatua hatuwezi kukaruka, lazima tuifanye, na ndio maana tunatafuta hiyo fedha. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante. Ushauri wa kiti ni kwamba mtafute muda uende na Mheshimiwa Matayo David, hebu mpite pite huko milimani ukuone kulivyo. Maana ni mazingira maalum sana yanataka ufike mara kwa mara ili uipate picha halisi. Mheshimiwa nawaona, lakini kwa sababu ya muda naomba tuendelee na mheshimiwa, bado tuko wizara hii hii. Swala Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba.
Je, serikali imeweka vivutio gani maalum ili kuwavutia wasafirishaji kutumia bandari ya Mtwara kusafirisha mizigo ya nchi za Msumbiji, Malawi na Zambia? Swali limeelekezwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika hatua za awali za kuvutia wasafirishaji kutumia bandari ya Mtwara, serikali imepunguza asilimia 30 ya gharama za tozo za bandari kwa shehena ya korosho. Gharama hizo zinazohusisha kupanga na kupokea shehena kwenda au kutoka melini, usafiri wakati wa kusafirisha bidhaa kutoka melini hadi kwenye eneo la kuhifadhia mizigo na kinyume chake, kupokea na kupeleka mizigo kutoka kwenye mabehewa au malori kwenda melini, na upakuaji wa hifadhi wa mizigo kutoka kwenye meli. Aidha, serikali imetoa punguzo la ada inayotozwa kwa matumizi ya gati kushusha mizigo ndani ya meli, yani wafeji, kutoka $1 ya Marekani hadi nusu dola na kurefusha muda wa makasha ya kupakia mkorosho kuwa bure katika msimu wote wa korosho. Mheshimiwa Spika, vilevile serikali kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari yani TPA imeendelea kutoa punguzo la tozo maalum kwa wasafirishaji wa makaa ya mawe na wasaruji ili kuifanya bandari ya Mtwara kufanya kazi katika kipindi chote cha mwaka. Serikali itaendelea kufanya tathmini na kuchukua hatua stahiki kwa lengo la kuvutia matumizi ya bandari ya Mtwara. Mheshimiwa Spika, napenda kutoa wito kwa wasafirishaji kutumia punguzo hili la tozo lililofanywa na serikali kusafirisha mizigo ya nchi za Msumbiji, Malawi na Zambia kupitia bandari ya Mtwara. Asante.
Majibu Mheshimiwa Chikota nimekuona. Swali la nyongeza, maswali ya nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, ili bandari ya Mtwara iweze kufanya kazi kwa ufanisi na kuweza kushughulikia mzigo mkubwa, inategemea ujenzi wa reli kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay. Je, ni lini kauli ya serikali kuhusu mradi huu? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, baada ya upanuzi mkubwa wa bandari ya Mtwara, bandari hii sasa inakabiliwa na changamoto ya vitendea kazi vya kisasa. Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka vitendea kazi vya kisasa katika bandari yetu ya Mtwara?
Majibu ya maswali hayo.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Abdalla Chikota kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba Mheshimiwa mbunge anataka kujua mpango wa serikali kujenga reli ya kutoka Mtwara kwenda Mbamba Bay. Huu mpango ndio mpango ambao unasimamiwa na watu wa TPA wanafanyia kazi. Tunajua umuhimu wa eneo hili Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa mbunge anatupa muda hili jambo tunalifanyia kazi mapema iwezekanavyo. Lakini swali la pili anataka kujua kama kuna mpango wa kununua vitendea kazi. Mpango mkakati sasa wa TPA wa kuweza kuboresha bandari zetu na hasa eneo la Mtwara ni mpango ambao upo katika mpango kabambe wa awamu ya pili na fedha zinaendelea kutafutwa, na tumeshawaelekeza watu wa TPA waje na mpango mkakati wa maandishi wa kimkakati twende kuboresha maeneo haya na bandari zote muhimu kimkakati kutoka kupatikana fedha. Kwa Mheshimiwa Mbunge, tunaenda ushirikiano, jambo hili limepokelewa na serikali na kamati ya bunge ya bajeti imetoa maelekezo, lakini pia na kamati ya miundombinu na tumelipa uzito ambao unastahili. Asante Mheshimiwa Spika.
Tunaendelea na maliasili na utalii. No. Tunaendelea Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Swali la Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi.
Je, ni lini serikali itamaliza tatizo la mawasiliano ya simu katika maeneo ya Bukiko, Chabilungo, Kitale na maeneo mengine yenye tatizo hilo visiwani Ukerewe? Swali limeelekezwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, eneo la Bukiko lina mnara wa Halotel uliojengwa kwa ruzuku ya serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Eneo la Chabilungo linapata huduma ya mawasiliano kupitia watoa huduma ambao ni Tigo, shirika la mawasiliano TTCL pamoja na Vodacom. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF itafanya tathmini kwa mara nyingine katika maeneo ya Chibalungo, Bukiko, Kitale na maeneo mengine katika jimbo la Ukerewe ili kubaini mahitaji halisi ya kufikisha huduma ya mawasiliano katika maeneo hayo. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Mkundi, swali la nyongeza nimekuona.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Nishukuru kwanza kwa majibu mazuri ya serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, eneo la Bukiko ni kweli kupitia UCSAF ulijengwa mnara wa Halotel. Lakini kuna shida kubwa, ule mnara unategemea umeme jua, kiasi kwamba nguvu ya umeme inapopungua kunakuwa hakuna mawasiliano. Lakini vile vile kuna shida kubwa ya internet kwa sababu mtandao ulioko pale ni wa 2G. Sasa niombe serikali nitake kujua ni lini sasa serikali itapeleka jenereta kwenye eneo lile, lakini vile vile wasiliane na watu wa Halotel ili kuweka mtandao wa zaidi ya 2G kwa maana ya 3G na vyovyote itakavyowezekana. Lakini swali la pili, kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyosema kwenye majibu, ni kweli kuna shida kubwa ya mawasiliano kwenye maeneo mengi kwenye visiwa vya Ukerewe, na serikali imejibu kwamba itaenda kupitia maeneo yote yenye shida. Ni lini sasa kazi hii itafanywa na serikali ili timu iende kule ifanye uchunguzi na hatimaye marekebisho yafanyike ili kuwe na mawasiliano mazuri kwenye eneo lile?
Asante sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Habari, Mheshimiwa Kundo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali la kwanza kuhusu jenereta. Kwanza kabisa, ili site ya mawasiliano iwe imekamilika, Ni lazima, haijalishi kama ni umeme wa TANESCO au ni wa sola, ni lazima site iwe na backup generator. Lakini kwa vile Mheshimiwa mbunge amelifikisha hili, basi serikali inalipokea na tutalifanyia kazi ili kujiridhisha na changamoto ambayo ameiongea. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, ni adhima ya serikali sasa kuhakikisha kwamba maeneo mengi nchini yanapata huduma ya internet, yaani kutoka katika huduma ya zamani ya 2G kwenda 3G. Na hapo kabla wizara tayari ilishatoa maelekezo kwa watoa huduma ili kuhakikisha kwamba minara inayojengwa kuanzia sasa basi iwe na huduma ya 3G. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, tuna minara ya aina mbili. Minara ambayo inatokana na ruzuku ya serikali, lakini vile vile kuna minara ambayo inatokana na wawekezaji wenyewe. Ile ambayo inatokana na ruzuku ya serikali, tayari mfuko wa mawasiliano kwa wote imeshaanzisha mchakato wa kuupgrade minara yote ambayo itakuwa ina 2G kwenda kwenye 3G. Lakini vile vile serikali imeelekeza kwa watoa huduma wengine katika minara ambayo sio ya serikali ihakikishe kwamba inaona umuhimu sasa wa kuelewa kwamba sasa teknolojia ya 3G inahitajika kwa Watanzania wote. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Kule Msekwa nimekuona Mheshimiwa Mwambe, uliza swali lako.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi ya kuuliza swali la nyongeza. Hivi karibuni na katika jimbo lote la Ndanda kuna matatizo sana ya network, na hasa eneo la Ndanda ambako ndio makao makuu ya jimbo, na mtandao tunaotumia pale sana ni Vodacom pamoja na Airtel, na Airtel kuna hisa za serikali. Hata hivyo, wataalamu walipopewa taarifa mpaka leo hawajaenda kufanya marekebisho. Sasa ninamwomba Mheshimiwa Waziri anafikiri kwa nini asiwakumbushe watu wa Airtel kwenda kufanya marekebisho mnara ule ili mawasiliano yawe bora?
Majibu ya swali hilo kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri Habari na Teknolojia ya Habari.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwambe, mbunge wa Ndanda, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kimsingi ameomba serikali ili tuongee na watu wa Airtel ili wakarekebishe changamoto iliyojitokeza. Mheshimiwa Spika, tunaipokea changamoto hiyo na tutawasiliana na wenzetu wa Airtel ili kwenda kufanyia kazi hiyo changamoto. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante. Tunahamia maliasili na utalii. Mheshimiwa Mwanaisha Ng'anzi Ulenge, mhandisi.
Je, ni lini serikali itaruhusu usafirishaji wa viumbe hai nje ya nchi? Swali limeelekezwa Wizara ya Maliasili na Utalii.
Mary Masanja, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ng'anzi Ulenge, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tarehe 17 mwezi wa 3 2016 serikali ilisitisha biashara ya kusafirisha wanyamapori hai nje ya nchi. Tatizo kubwa lililosababisha maamuzi hayo lilikuwa ni matokeo hasi yaliyokuwa yakiendelea kujitokeza kutokana na kufanya biashara hiyo, ikiwemo kuhamisha rasilimali ya wanyamapori nje ya nchi. Aidha, serikali ilirejesha jumla ya shilingi milioni 173.2 ya ada na tozo zilizolipwa awali na wafanyabiashara kabla ya kusitishwa kwa biashara hiyo. Mheshimiwa Spika, serikali imefanya tathmini ya kina kuhusu biashara ya usafirishaji wa wanyamapori hai nje ya nchi. Kufuatia tathmini hiyo, zuio la biashara litaondolewa ambapo biashara hiyo itafanyika kwa utaratibu ufuatao. Kwanza, wanyamapori hai wataruhusiwa kusafirishwa kwa shughuli za utafiti na kidiplomasia tu. Pili, wanyamapori watakaosafirishwa nje ya nchi watakuwa ni wale waliokaushwa au mazao yatokanayo na wanyamapori hao. Tatu, biashara ya wanyamapori waliokaushwa pamoja na mazao yake itafanywa na wafanyabiashara wenye miradi ya ufugaji wa wanyamapori ili kuhamasisha uanzishwaji wa miradi ya ufugaji wa wanyamapori. Na mwisho, serikali itatoa muda wa miezi 3 ili kuruhusu wafanyabiashara kusafirisha wanyamapori hao waliosalia kwenye mazizi na mashamba kabla ya zuio ambao walikuwa wanafugwa kwa lengo la kuwasafirisha nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa Injinia Ulenge.
Nashukuru. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa miongoni mwa viumbe hai waliozuiliwa ni pamoja na vipepeo ambao sio mali asili, ni vipepeo wanaozalishwa na watu binafsi wilayani Muheza mkoani Tanga. Je, serikali iko tayari kutoa tamko rasmi kwamba masharti walioyatoa yatawahusu viumbe hai ambao ni mali asili na viumbe hai wanaozalishwa na watu binafsi hayawahusu? Swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, mto Zigi mkoani Tanga una mamba wengi ambao wanaua watu wengi kwa muda mrefu sana. Mimi tangu nikiwa binti mdogo watu wanafariki, na juzi tu kuna mtu ameliwa na mamba, na vile vile watu watatu wameshaliwa na mamba miezi miwili iliyopita. Je, serikali haioni haja ya kwenda kuvuna mamba wale hata kama mto ule hauko ndani ya hifadhi, lakini mamba ni mali asili? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Lile la pili lile umechomekea mheshimiwa. Lakini kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri ana majibu ya mambo haya, tafadhali majibu ya maswali hayo.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ulenge, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Mwanaisha kwa maswali mazuri ambayo ameyaelekeza kwa serikali, likiwemo hili la wanyamapori hai. Nataka nimuondoe wasiwasi. Tunaposema wanyamapori hai ni wanyama wa aina yoyote, iwe mdudu nani, anaposafirishwa nje ya nchi, sisi kama maliasili na utalii tunatambua kwamba hiyo ni rasilimali ya nchi na haipaswi kuhamishwa kutoka eneo moja kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo hilo nataka nimtoe wasiwasi, na ndio maana hata hawa mamba pengine hawapo hata kwenye hifadhi, lakini kwa kuwa ni maliasili za taifa lazima tuzilinde, na tunazilinda ili tuweze kuleta watalii ndani ya nchi waje kuona, na tunapata mapato kutokana na vivutio hivi tulivyo navyo. Mheshimiwa Spika, kwa kifupi maswali yote nimeyajibu kwa pamoja, lakini hili la kuvunwa mamba nimtoe wasiwasi. Mwezi uliopita tulikuwa tuna tathmini ya kukusanya data ya mamba wote ambao wamekuwa wakisumbua wananchi, na tayari tuko kwenye mkakati wa kwenda kuwavuna. Hivyo muda wowote ninavyosema kuanzia sasa tutatuma wataalamu wa kwenda kuvuna mamba hao. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Spika.
Asante. Mheshimiwa Mwanaisha, usome vizuri hili jibu. Kwa kifupi ni kwamba usafirishaji wa viumbe hai hautakuwepo. Katumia tu maneno mengi marefu ya kueleza Mheshimiwa Naibu. Ndio maana yake. Na kama utakuwepo sio viumbe hai, watakuwa ni wale waliokaushwa, maana yake viumbe mfu. Asante sana. Tunaendelea na mambo ya ndani ya nchi. Swali la Dr. Charles Stephen Kimei, mbunge wa Vunjo, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa.
Ina mpango gani wa kuhakikisha kuwa vituo vya polisi vilivyopo katika kata za Kilema, Kirua Vunjo, Kahe na Marangu katika jimbo la Vunjo vinapewa usafiri? Swali limeelekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Hilo Mheshimiwa Naibu Waziri mambo ya ndani ya nchi, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei, mbunge wa jimbo la Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uhitaji mkubwa wa magari katika vituo vya polisi vilivyo katika jimbo la Vunjo ambavyo ni Kilema, Kirua Vunjo, Kahe na Marangu kama vyanzo muhimu katika kutendea kazi. Mheshimiwa Spika, kwa kupitia mkataba wake wa kampuni ya Ashok Leyland ya nchini India, jeshi la polisi linategemea kupokea magari 369 na pindi magari hayo yatakapofika, kipaumbele kitatolewa kwa vituo vya polisi vyenye uhitaji mkubwa ikiwemo kituo ama vituo vilivyo katika jimbo la Vunjo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana. Nawapongeza sana Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi jinsi mnavyojibu maswali. Kifupi, direct to the point. Hongereni sana. Na wengine basi tuige hiyo. Tujielekeze zaidi kwenye swali.
Tajikuta tunaokoa muda wa bunge. Mheshimiwa Kimei, nimekuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniruhusu niulize maswali mawili madogo ya nyongeza licha ya majibu mazuri yaliyotolewa na wizara.
Uliza swali la nyongeza.
Jimbo la Vunjo, Mheshimiwa Spika, ni jimbo lililo mpakani, na majimbo yaliyo mpakani yanakuwa na changamoto tofauti kidogo. Kwa mfano, magendo. Unajua Wachaga wanaopenda magendo, dawa za kulevya zinaingia, alafu kunakuwa na uhamiaji haramu. Kwa hiyo kuna umuhimu na tunaomba serikali ituhakikishie kwamba itachukua hatua gani ili kuimarisha ulinzi kwenye vituo vya polisi na kwa kuongeza polisi pamoja na kuongeza bajeti, kwa sababu wanahitaji kuchukua hatua za haraka wakati mambo kama yale yanatokea. Swali la kwanza ni hilo, Mheshimiwa Spika. La pili ni kwamba kule Vunjo unywaji wa gongo, uvutaji, ulaji mirungi, bangi, dawa za kulevya zimekithiri kwa sababu watu of course hawana ajira wengi, lakini ukweli ni kwamba vimekithiri sana sana. Najua kwamba serikali za mitaa zinafahamu jambo hili, lakini linahitaji national effort, na tunataka tuombe waziri, wizara iweze kutueleza inachukua mikakati gani ya kuweza kushughulikia tatizo hili la unywaji pombe kali, bangi na vitu vyote kama hivi. Otherwise tutapoteza kizazi, Mheshimiwa Spika.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Mheshimiwa Hamza Khamis Khamis, ni kukoshe tu kabla hujajibu swali hilo ni zito. Hii gongo hii matatizo makubwa yameanzia kule Rombo mpaka akina mama wakaandamana. Sasa Vunjo nako wanalalamika hii gongo ni Je, Mheshimiwa Waziri anachouliza unasubiri mpaka wanawake wa Vunjo nao waandamane? Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swala Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Vunjo Dr. Charles Stephen Kimei kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hatutasubiri mpaka tufike sasa watu waanze kuandamana. Serikali kupitia jeshi la polisi tuna mikakati madhubuti ambayo tumeifanya na tunaendelea kuifanya. Ya mwanzo ni kuhakikisha kwamba tunafanya doria za mara kwa mara ili lengo na madhumuni kuweza kukamata na kukomesha hizo tabia, pamoja na kwamba zinakuwa na changamoto kidogo, lakini tunajitahidi katika kuhakikisha kufanya hivyo. Lakini vile vile tunaendeleza sasa swala zima la ulinzi shirikishi ili lengo na madhumuni sasa jamii iweze kutumia fursa ya kuchukua nafasi ya kuelimisha vijana wao, ili lengo na madhumuni sasa vijana waweze kupunguza hii. Lakini kikubwa zaidi tunachukua hatua za kisheria kwa wale vijana ambao wanafanya hili, basi tunawachukulia hatua za kinidhamu, hatua za kisheria, ili lengo na madhumuni sasa hivi vitendo vya utumiaji wa madawa ya kulevya na utumiaji wa hiyo gongo kwa kiasi kikubwa, ili sasa vijana waweze kuachana na tabia hiyo. Mheshimiwa Spika, nadhani masuala yalikuwa mawili, lakini yote yalikuwa yanaangalia kwenye gongo na bangi na masuala mengine. Na kushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana na kuthibitisha kwamba gongo ni kero kwa kina mama Kilimanjaro. Mwakilishi wa kina mama wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Shari Raymond, uliza swali lako tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na niseme nimepokea kwa furaha taarifa njema za magari 369 ya polisi yatakayokuja. Swali langu Mheshimiwa Spika, je, katika magari hayo na ukizingatia kwamba Kilimanjaro ina kata 169 na za mlimani ziko kama 110 zikiwemo kata za kule Siha, zikiwemo kata za Moshi vijijini, kata za Same, kata za Mwanga na kata za kule Rombo. Je, serikali iko tayari sasa kupatia zile kata za mlimani ambazo haziko mjini magari hayo?
Mheshimiwa, magari yale hayaingii kwenye yale makorongo kule gongo inakotengenezwa, hata magari ya sasa kule korongoni. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swala Mheshimiwa mbunge wa viti maalumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba inasogezea wananchi huduma za ulinzi na usalama popote walipo. Na moja miongoni mwa mambo ya msingi ambayo serikali imeazimia kufanya, kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza vituo vya polisi, lakini pili kuwatafutia magari ya polisi ambayo yatakwenda kufanya doria katika maeneo mengi.
Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba miongoni mwa maeneo ambayo yatafika haya magari, tutajitahidi sana eneo hayo ameyataja na huko kwenye mkoa wake magari hayafike ili aweze kutoa huduma. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana. Kule Msekwa nimekuona Mheshimiwa Mtemvu, uliza swali lako sasa.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Kwa kuwa wananchi wengi wa maeneo ya pembezoni katika jimbo la Kibamba, hasa maeneo ya Mpiji Magoe kule Mbezi, Tegeta A kule Goba na maeneo ya Ukombozi kule Saranga, wameanza kujenga maboma ya vituo vya polisi kwa ajili ya usalama wa maeneo yao. Je, serikali ni lini sasa itakuwa tayari kukamilisha maboma yale ili wananchi wale wapate usalama katika maeneo wanayoishi?
Majibu ya maswali hayo, majibu ya swali hilo tafadhali Mheshimiwa Naibu Waziri Hamza Hamis.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu tena swali la Mheshimiwa Mtemvu mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mambo yote ambayo yanaelezwa au vitu vyote ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kufanyiwa wananchi kutoka katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, hasa kwenye Jeshi la Polisi, ni mambo ambayo yanahitaji fedha. Tukizungumza vituo vya polisi, fedha. Tukizungumza magari, fedha. Tukizungumza nyumba za askari, tunahitaji fedha. Nimwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sasa tunakwenda kutafuta fedha na tumeshaanza hiyo michakato ya utafutaji wa hizo pesa ili lengo na madhumuni tuweze kumaliza maboma yote nchini ambayo yanahitaji kumalizwa ili lengo na madhumuni wananchi waweze kupata huduma za ulinzi na usalama. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana. Kwa sababu ya muda tuhamie Wizara ya Kilimo. Swali la Mheshimiwa Fakharia Shomari Hamis. Mheshimiwa Kamishna, uliza swali lako.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swala langu namba 57 lipatiwe jibu.
Inasababisha manunguniko kwa wakulima. Swali limeelekezwa Wizara ya Kilimo.
Bashe, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Fakhria Shomari Khamis, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ni taasisi za serikali pekee chini ya Wizara ya Kilimo ambazo zimekuwa ikizitumia kuchochea soko la mazao la wakulima, hasa mazao ya nafaka. Katika mwaka wa fedha 21/22, serikali kupitia NFRA na CPB imetumia jumla ya bilioni 119 kwa ajili ya ununuzi wa mazao ya nafaka ambayo yatauzwa katika masoko ya ndani na nje. Hadi mwezi Oktoba mwaka 2021, NFRA imetumia jumla ya bilioni 37 kununua jumla ya tani 75,000 za mahindi na CPB imetumia jumla ya bilioni 12 kwa ajili ya tani 27,000 za mahindi na ununuzi unaendelea. Aidha, ununuzi huo umefanyika katika mikoa ya Ruvuma, Njombe, Songwe, Rukwa, Katavi, Shinyanga, Arusha na Dodoma. Mheshimiwa Spika, NFRA na CPB hazitumii utaratibu wa kukopa wakulima wa nafaka, kwani zimekuwa zikinunua nafaka kutoka kwa wakulima na vikundi vya wakulima na kufanya malipo bara baada ya mapokezi ya nafaka katika vituo vya ununuzi. Na katika msimu wa 21/22 taasisi hizi zinaendelea na ununuzi wa nafaka kutoka kwa wakulima na vikundi vya wakulima kwa utaratibu wa malipo ya fedha taslimu na si kwa njia ya kuwakopa wakulima.
Mheshimiwa Fakharia, hawawakopi wakulima, swali.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nimepokea maelezo yake aliyonipa katika suala langu, lakini na masuala mawili ya nyongeza. Kwa kuwa serikali inafahamu kwamba suala hili la mikopo linaathiri sana wakulima wetu, je, serikali haioni kwamba sasa ni wakati wa kuwafungulia milango wakulima kuweza kuuza mazao yao wao wenyewe ikiwa ndani au nje ya nchi ili kuweza kunusuru mazao yao kuharibika? Suala la pili, kwa kuwa serikali inawajali wakulima na inawathamini, je, kwa nini wizara haitengi bajeti maalum kwa ajili ya kununua mazao ya wakulima yale yanayorundikana majumbani ambayo yanakosa soko ili kuweza kuwasaidia wakulima wao kunusuru nguvu zao na maharibiko ya mazao yao? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo fupi, Mheshimiwa Bashe, Naibu Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Fakhria kama ifuatavyo. Swala la kufungua milango, Mheshimiwa Spika, serikali imefungua milango kwa mkulima, mfanyabiashara yoyote wa mazao kuuza popote pale duniani na hatozuiliwa na mtu yoyote, na Wizara ya Kilimo tunatoa vibali vya export bure kwa ajili ya kuuza mazao ndani na nje ya nchi, na hakuna mfanyabiashara wala mkulima yote atakayezuiliwa kuuza popote anakopata soko. Kuhusu swala la kuongeza bajeti kwa ajili ya kununua mazao ya wakulima, Mheshimiwa Spika, sisi kama wizara, kama utakumbuka, mpaka sasa hivi mwaka serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuongeza fedha za kununua mazao pale ambapo linapojitokeza tatizo. Na serikali hununua mazao kwa sababu kubwa mbili. Moja, kwa ajili ya kuhifadhi, lakini mbili, kwa ajili ya kustimulate soko pale ambapo mazao ya wakulima yanaanguka bei. Na utakumbuka Mheshimiwa Spika, hapa bunge lako tukufu lilileta hoja na wabunge waliibuka na hoja ya kurescue zao la mahindi, na serikali na Mheshimiwa Rais akaidhinisha matumizi ya shilingi bilioni 100 ambazo tumeenda kununulia mazao, na mpaka sasa tunanunua mahindi kwa shilingi 500 kupitia taasisi yetu ya NFRA na ununuzi unaendelea. Hatua ya kununua mazao tutaendelea kuifanya kadri ambavyo bajeti itakuwa inaruhusu, na bunge lako tukufu likitupitishia fedha, sisi tutaenda kutekeleza field.
Swali la mwisho kwa siku ya leo, Mheshimiwa Ritta Kabati.
Je, serikali inayo database ya kutambua idadi ya Watanzania wanaoishi nje ya nchi? Je, nini mchango wa Watanzania wanaoishi nje ya nchi ya Tanzania katika kipindi cha miaka 5 iliyopita? Swali limeelekezwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu suala la Mheshimiwa Dr. Ritta Kabati, mbunge wa viti maalumu penye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikitumia mifumo mbalimbali ya kutambua Watanzania wanaoishi nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na usajili wao kupitia balozi zetu na idara ya uhamiaji kwa kutumia usajili wa hati za kusafiria za kielektroniki. Hadi kufikia Januari 2021, idadi ya Watanzania wapatao 1,200,000 wanaishi nje ya nchi. Na Mheshimiwa Spika, Watanzania wanaoishi nje ya Tanzania wamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu. Kwa mfano, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, mchango yao umehusisha sekta mbalimbali zikiwemo sekta ya fedha, sekta ya afya na sekta ya nyumba. Mfano, takwimu za Benki Kuu ya Tanzania BOT zinaonyesha fedha za kigeni remittance ambazo zimetumwa kupitia mfumo rasmi kutoka kwa Tanzania wanaoishi nje ya Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 ni takriban dola za Kimarekani bilioni 2.3 sawa na shilingi za Tanzania trilioni 5.3. Aidha, michango ya Tanzania wanaoishi nje ya nchi katika sekta ya afya kwa kipindi cha miaka 5 inahusisha utoaji wa vifaa tiba na madawa na vitabu vya masuala mbalimbali ya afya na mafunzo ya elimu ya afya bora kwa wauguzi na madaktari kwenye hospitali za Tanzania bara na Zanzibar. Na Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sekta ya nyumba, Watanzania wanaoishi nje ya Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 wamenunua nyumba zaidi ya 135 zenye thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 29.7 kupitia Shirika la Nyumba la Tanzania NHC. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Ritta Kabati nimekuona, na Mheshimiwa Nusura tutamalizia swali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niulize maswali madogo mawili. Kwanza nianze kupongeza Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake, lakini pia niwapongeze Watanzania
Kwa michango mizuri ambayo wameichangia nchi yetu wanaoishi nje ya nchi. Kwa kuwa diaspora wakirudi nchini huwa wanachukuliwa kama wageni kwenye nchi yao. Je, serikali haioni umuhimu sasa wa kutoa hadhi maalum kwa diaspora kushiriki ujenzi katika uchumi na uwekezaji kabla hatujaweza kupewa uraia pacha? Swali langu la pili, je, Watanzania wanaoishi nje ya nchi wanapopata matatizo, kwa mfano kesi, je, wamekuwa wakipatiwa msaada gani ukiwepo msaada wa kisheria?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Nje, Balozi Mbarouk.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Rita Kabati, mbunge wa viti maalumu kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge ambaye ni mdau mkubwa sana wa diaspora kwa namna anavyowasemea na kuhakikisha fursa nyingi kwa wana diaspora. Na Mheshimiwa Spika, ni wizara yetu kwa kushirikiana na taasisi za serikali zote mbili za Tanzania bara na Zanzibar, na kwa kushirikiana na wadau wa sekta binafsi wanaoshughulika na mambo ya diaspora, tayari imeanza kufanya tafiti ili kupitia sera, sheria na taratibu za nchi kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa Watanzania wanaoishi nje kupata hadhi maalum. Kuhusu suala la pili la msaada wa kisheria wakati wanapopatwa na matatizo kama vile kesi, ni kwamba serikali kupitia balozi zetu zimekuwa zikiwasaidia Watanzania wanapopatwa na kesi nje ya nchi kama ifuatavyo. Kwanza ni kuwatafutia mawakili mabobezi na waaminifu kwa gharama zao. Na lakini pili, pale kesi inapokuwa katika mahakama, ubalozi umekuwa ukifuatilia kwa karibu sana kesi hizo ili kuona Watanzania hawa wanapata haki zao kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi husika. Na lakini mwisho, pale wanapomaliza vifungo vyao au wanapopata msamaha, ubalozi unafanya uratibu wa kuhakikisha kwamba wanarudi nyumbani salama. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nusrat, nikuona.
Asante Mheshimiwa Spika. Kimsingi suala la uraia pacha na wakazi na diasporas limefanyiwa mjadala mpana sana kwa muda mrefu sana. Sasa kwa sababu serikali, na niipongeze, wamefanya jitihada ya kutambua mchango wa diasporas, na tunaamini kwamba wakifungua wakapewa hadhi maalum ama uraia pacha, pamoja na kwamba kuna restrictions ya katiba, hawaoni sasa ifike hatua lifike tamati swala la kujadili masuala ya uraia pacha na diaspora. Tulifanyie kazi sasa, kwa sababu tumeona impact yake ni kubwa zaidi, kwa sababu serikali yenyewe ndio imetuambia. Sasa hiyo ni ndogo tu, tukifungua tutapata faida nyingi zaidi. Sasa serikali haioni kama imefika hatua tulifanya sasa kwa vitendo swala la kutambua, kuwapa hadhi maalum ama kutambua mchango wa diaspora kiuhalali. Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Nje, Balozi Mbarouk, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu suala la nyongeza la Mheshimiwa Nusrat, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua na kuthamini mchango mkubwa wa Watanzania wanaoishi nje ya nchi. Na kama nilivyojibu hapo awali ni kwamba tayari saizi serikali inafanya tafiti ya kuangalia vipi tunaweza tukaangalia uwezekano wa Watanzania hawa kupewa hadhi maalumu. Hivyo Mheshimiwa Spika, namuomba Mheshimiwa mbunge atupe muda kidogo ili kumaliza tafiti na taratibu hizo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana, muda wa maswali umekwisha. Sasa tunaendelea na shughuli nyingine. Naomba niwatambue.
Mtazamaji wa Bunge TV, na sasa nasitisha matangazo hayo ya moja kwa moja ya kikao cha tano, mkutano wa tano wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matangazo hayo yatarejea hapo baadaye. Ulikuwa nami Alpha Wawa, upande wa lugha ya alama ni Habibu Burute na Kudra Munisi, mwenzangu ni Anet Andrew.
Hivi huu muziki ndio jina lake?
Nyasura, naomba supu ya moto, chapati 6 pamoja na pilipili ya mwendokasi.
Abe, chapati sita umechanja eh? Au nda kututambia tu hapa mtaani?
Nichanje nini? Kwani mimi mgonjwa?
We mzee, huu ugonjwa wa korona sisi watu wazima ni hatari. Unaumwa hasa wewe kutokana na hizo kazi zako tele.
Halafu hizo chanjo za korona zimeshafika nchini kwetu.
Chanjo ipo na watu wameshapata chanjo. Hasa sisi watu wazima wametupa kipaumbele
Chanjo zenyewe hizo kwanza zina madhara. Hapana mzee Kisa, hizo ni tetesi tu. Chanjo ya korona kwanza inakupa kinga dhidi ya ugonjwa, na hata kama ukipata ugonjwa huwezi ukapata madhara makubwa hadi ukalazwa. Hivi hao unaongea ni ya kweli?
kabisa. Hayo naongea na ukweli. Chanjo ya korona ndugu yangu imethibitishwa na Wizara ya Afya pamoja na wataalamu wa afya nchini.
Kama ndivyo basi sawa. Inabidi sisi kwanza twende tukachanje, alafu ndio tuendelee na majukumu mengine ya kujenga taifa.
Sasa zile chapati sita vipi?
Chapati 6 sio bora kuliko chanjo. Chanjo kwanza, au mambo mengine yatafuatia baadaye. Twendeni basi.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.
Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye.
Usikose kufuatilia kipindi cha Jarida la Ushirika kinachoandaliwa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC kila wiki Jumatatu saa 12:30 jioni kwenye televisheni ya taifa TBC1 na kwenye radio TBC Taifa saa 2:30 usiku. Ushirika, pamoja tujenge uchumi.
Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye.
Unaangalia TBC1, ukweli na uhakika. Unaangalia TBC1, ukweli na uhakika.
Tunachopaswa kujivunia kuliko yote ni ile misingi aliyoiweka Mwalimu Nyerere katika uongozi wake wa nchi hii. Baada ya kupata uhuru, alituwekea misingi ambayo imetuwezesha, imeilinda nchi yetu mpaka miaka 60 yote. Msingi mkubwa ilikuwa ni umoja, umoja wa taifa. Kauli ya Mwalimu Nyerere wakati tunapata uhuru ilikuwa ni uhuru na umoja, uhuru na kazi.
Uhuru tumefanikiwa kuulinda miaka yote 60 ya uhuru. Akaongeza umoja wa taifa kwa kulipanua, kuingiza Wazanzibari, yaani tukaunganisha Tanganyika na Zanzibar, taifa likawa kubwa zaidi, tukawa ni umoja wa watu wengi zaidi, na wale waliofuata kutawala baada yake wameiendeleza misingi hiyo. Hayo ndilo kubwa tunalopaswa kujivunia.
Mfumo wa demokrasia ni kitu cha kujivunia. Mfumo wa kubadilishana uongozi kwa kupiga kura bila vita na bila kufarakana, bila kuuana ni kitu cha kujivunia. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuendelee hivyo, waendelee kujua madaraka yao na wajibu wao. Kwa hiyo yako mambo mengi, na nyinyi watu wa media mngekaa mwandike mabuku, na mtu atakayejaribu kubadilisha kelele za watu kwa yale, kwa mfano aliyoweka katika Azimio la Arusha, yatakuwa yanawatafuna.
Uhali gani mtazamaji wa TBC1, nikukaribishe katika kipindi cha saikolojia ya binadamu kwa siku ya leo, kipindi ambacho dhima yake ni kukupa uelewa kuhusiana na masuala mazima ya saikolojia, kukufundisha na kukuonyesha njia zilizo sahihi za kuweza kusaidia kuondokana na matatizo mbalimbali ya kisaikolojia unakutana nayo kwa namna moja ama nyingine. Basi siku ya leo tunaenda kuangazia mada inayosema tabia ya kuiga. Kwa nini kuiga? Kuna faida, kuna hasara. Basi yote utafahamu hapa hapa ndani ya kipindi cha saikolojia ya binadamu siku ya leo. Ninayekuongozea kipindi hiki, jina langu ni Gloria Augustine Mushi, tutakaye kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka tutakapofika tamati ya kipindi hiki. Na kuweza kuiangazia mada hii kwa upana wake, basi siku ya leo tumepata wasaa kuwa naye mwanamama pia katika kipindi hiki. Karibu jitambulishe mama.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Pancrasia Paul, ni mtaalamu wa kisaikolojia.
Karibu sana katika kipindi cha saikolojia ya binadamu siku ya leo.
Asante sana.
Basi tukienda kuiangazia moja kwa moja mada iliyoko mezani, tabia ya kuiga. Kuiga maana yake ni nini hasa katika uwanja mpana wa kisaikolojia?
Asante sana kwa swali hilo zuri. Kuiga tunaweza tukasema ni kitendo cha mtu kutaka kufanania na mtu fulani au kitendo cha mtu kutaka kufanania na kitu fulani. Na kwa upana wake kisaikolojia tunasema kwamba chochote kile kinaanza kwenye fikra. Chochote kile mtu anachotaka kufanya kinaanza kwenye fikra zake. Sasa kama anataka kufanania na mtu fulani, ina maana mtazamo wake hautakuwa wa kwake asilia. Mtazamo wake utakuwa wa mtu mwingine, ameiga kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo anakuwa ana mitazamo mbalimbali, lakini mtazamo ambao ameiga sio wa kwake, kwa sababu kaiba kutoka kwa mtu mwingine. Kwa mfano, kuna mambo ya hata maneno, mtu anaweza kaiga maneno. Tukichukulia hata watoto wadogo wanajifunza kwa kuiga. Kwa hiyo wanaiga namna mtu amefanya hiki, wanaiga mtu amefanya hiki, wameiga mtu amefanya hiki. Mwisho wa siku tunasema kisaikolojia, mtoto anayeiga pia anakuwa kile alichoiga. Tunavyosema mtoto anaiga kwa mzazi, tunasemaga pia mtoto anakuwa ni taswira ya mzazi, kwa sababu kaiga mambo mengi kutoka kwa mzazi.
Sasa hapo hapo Naam. Sasa hapo hapo kisaikolojia, kwa nini mtu anaiga na asitengeneze kitu chake akaigwa yeye? Kwa nini anajitengeneza kuendelea kuiga mambo?
Kwa mtu yote ameumbwa kwa sababu maalum, ameumbwa wa kipekee kabisa. Kwa maana hiyo anashindwa kujua kwamba ni lazima afanye mambo makubwa kwa juhudi zake, asilimia kubwa zitoke kwenye juhudi zake. Kwa hiyo pale ambapo anashindwa kujitambua kwamba yeye ameumbwa kwa kusudi maalum, afanye, ameumbwa wa kipekee, afanye mambo makubwa bila kuiga, awe na mtazamo fulani, kwa sababu pia kwenye kuiga kuna vitu ambavyo pia unakuta huwezi kuvifanya kwa sababu umeiga tu Kitu hiki kutoka kwa mtu fulani. Umeiga mtu huyu labda amekuwa na kitu fulani, nataka hiki kama hicho. Umeiga mtu huyu anavaa namna gani, kwa hiyo na wewe unataka kuvaa. Kwa hiyo anakosa kuwa mbunifu kwa vitu vyake mwenyewe, anashindwa kujiongeza. Kisaikolojia tunasema anashindwa pia kutumia mitazamo yake, kwa sababu kisaikolojia tunasema kwenye fikra kuna vitu kama shauku. Sasa shauku ulionayo ndani inakufanya ufanye mambo makubwa. Sasa kama wewe hujafanya, umeiga kwa mtu mwingine, na maana umejiwekea kama kizuizi fulani, kwa hiyo hujatumika vilivyo.
Sasa nini kinamzuia mtu huyo kutumia fikra zake mwenyewe na kutaka kutumia za wengine?
Ni kama tunavyosema, kama mada inavyosema kuiga. Mtu anatumia fikra za mtu mwingine kwa sababu kaona kile kitu pengine amependa, kwamba nimeona mtu kaanzisha biashara fulani, au nimeona mtu amenunua gari fulani, nimeona mtu amejenga nyumba ghorofa, anasema na mimi nataka nifanye kitu kama hiki. Lakini kitu ambacho kisaikolojia tunasema ni kwamba pengine anavyoiga vile, pengine anavyotaka afanye kama mtu fulani, kinamfanya anapata hata misongo ya mawazo, kwa sababu pengine hajajipanga. Yule mtu anakuwa amejipanga vizuri kuanzisha biashara yake, lakini yeye anavyoiga anaweza kaenda tu moja kwa moja akasema na mimi nafungua hapa, lakini hajajua yule mtu amepitia taratibu gani, kwa sababu kuna hatua kwa hatua katika kufikia mafanikio. Labda ameona tu mtu amefanikiwa kwa sababu ana kitu fulani amekiona akakipenda, lakini kuna taratibu zake, kwa sababu mafanikio hayafiki kwa mara moja. Lazima akae chini ya tafakari, lazima aangalie ni mtazamo gani, ni kitu gani naweza nikafanya ili niweze kufikia hatua hiyo. Kwa hiyo unakuta mtu tu kwa sababu hajatambua sasa umuhimu ule wa yeye kama yeye kuweza kutumia vipaji na talanta alizopewa na Mwenyezi Mungu aweze kuwa mbunifu, basi unakuta ameiga.
Sasa hiyo tabia ya kuiga ina tija gani katika jamii?
Tuseme kwa kweli ina tija, lakini pia ina upande mwingine si niseme ni hasara, kwa sababu tunaangalia kuna mtu ambaye anaiga mara nyingi anapenda kujifunza. Kwa hiyo nasema mtu anayeiga huwa anapenda sana kujiongeza katika kujifunza, anajifunza mambo fulani, najifunza huyu kafanya hiki, najifunza huyu kafanya kitu fulani. Kwa hiyo hiyo naona ni tija mojawapo, kwamba mtu atakuwa ana ile kujifunza kwamba yes, no, inategemea na alichokiiga, kwa sababu kwenye kuiga kuna vibaya na vizuri.
Sasa kama ameiga kitu kibaya.
Lakini sisi tukiangalia kwamba sasa tija ambayo inatokana
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.